Hey, basi na sasa ni katika sehemu ya 47 ya Love and Secret, na hii hapa ikiwa The Supernatural Voice, sauti ya The Viper, Mapi DJ wa Magic Voice. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness, nambari yangu ya bahati, kodi ya maisha ikiwa ni 0713098636. Basi unaweza ukanitafuta kwa business nyingine kutokea MVC Magic Voice Crew. Na kama unanitafuta kutokea nje ya Tanzania, yani namaanisha TZ, basi unaweza ukaanza na kodi ya +255 then ukamalizia 713098636. Ukifanya hivyo tunasema itakuwa ina sound good sana. Basi bila kusahau ujue hii ni sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice, na kuchukua na kupeleka moja kwa moja hadi katika sehemu ya 47 ya Love and Secret.
Birimizle uğraşacağım ben ya. Köksal.
Basi tunaendelea, nimerudisha nyuma kidogo kwa sababu mwishoni hapo mitambo ya kukaa sawa basi ilikuwa inagandaganda hivi.
Köksal.
Alimwambia, unaenda wapi mme wangu? Ambaye kuna shughuli ambazo naenda kufanya. Nataka nikaongee na Sevda. Alimshika kumfariji mme wake, anajua kwamba sasa hivi anapitia wakati mgumu sana. Usiende, mpe muda.
Ona biraz zaman ver. Böyle bir şey kabul etmek.
Unajua hii ni ngumu sana mtu kukubali kwa haraka haraka. Na wewe je, umewezaje?
Dayanıyorsun buna? Benden nefret etmiyor musun?
Unanichukia, si ndio? Alimwambia hapana, sikuchukii, we ni mme wangu.
Anlamıyorum ben.
Unajua sikuelewi mke wangu.
Sen
Amwambia ndio, unaweza usinielewe kwa sababu wewe hunipendi mimi Köksal.
beni anlıyorsun Köksal. Sana olan sevgim
Mapenzi yangu kwako
kötülüğünü gördükçe
hayawezi kupungua, ni kama vile ya mtoto.
azalsaydı. Ben bunlar
Ingekuwa ni hivyo basi ningekuwa nishakuacha muda mrefu sana kabla hata ya kujua hili,
Ama bu öyle bir şey değil ki.
lakini haiko hivyo. Ambia najua,
öyle bir şey değil.
najua kwamba haiko hivyo.
Defa benim canımı yakmak için değil.
Huu sio muda tena wa kunipa majuto, natakiwa tulinde.
Öyle bir şey yap. Evet, çok kötü.
Unajua hii ni mbaya sana, yaani kama vile isingekuwa imetokea kabisa. Tangu siku ile nilivyoweza kusikia maneno yako yale, ni kama vile viungo vyote vya ndani ya mwili wangu vinavuja damu.
Tüm bunları pek zor.
Ni ngumu sana kukupenda Köksal, ni ngumu, lakini we ni mume wangu, lakini pia ni baba wa watoto wangu.
Sen benim çocuklarımın babası.
Basi yalikuwa ni maneno ya faraja kwa Köksal. Alimkumbatia mke wake kuonyesha kwamba anajuta na anatubia kwa lile kosa ambalo alikuwa amelifanya. Basi tunarudi kwa Sevda ambapo alikuwa yupo kwa Tukche. Alipitiwa na usingizi na alivyoamka alijikuta yupo kwenye sofa peke yake na Tukche hakuwepo. Basi ilibidi aende chumbani, akaambia, vipi, umenikasirikia ama?
Tuğçe, küs müyüz?
Alihisi pengine baada ya kumwacha alikuwa amekasirikia, lakini alipofika alimkuta Tukche anaongea na simu akisema, Bwana Uygar, Sevda yuko hapa lakini sasa hivi amelala.
İstemiyorum diye kesin. Ben gerçekten sor. Lütfen bana biraz uyan.
Nitajitahidi kwa kila njia niweze kujua nini ambacho kinachomsumbua,
Anlatır zaten ne olup bittiğini.
ila pindi atakapokaa sawa kila kitu nitakwambia. Halo Mr.
Bey.
Uygar. Anazungumza hivyo bila kujua kwamba Sevda alikuwa anasikiliza.
Manyak. Ruh hastası.
Ile natoka uso kwa uso babake.
Kızım sen uyandın.
Umeamka eh?
Yazıklar olsun.
Yaani najisikia vibaya sana kwa ajili yako. Sevda, subiri kwanza, subiri Sevda. Nini? Subiri kidogo. Usiwe na hasira.
Bir de utan mı diyorsun?
Unasemaje?
Sen Uygar'a sana öyle mi?
Unaniita dia kabisa? Unaita mimi mpendwa. Unapitisha siri zangu kwa Uygar.
Şansın ya.
Wewe ni mtu aina gani lakini?
Arkadaşsın sen.
Wewe ni rafiki gani wewe?
Yetiştirmesi. Bir dakika, sen beni yanlış anladın.
Ambe nielewe, sio hivyo. Nisikilize basi, subiri.
Yanlış anladın sen.
Umenielewa vibaya.
Şeyler falan taşımıyordum.
Sikupeleka habari yoyote.
Onun için aradım.
Alikuwa na wasiwasi na wewe.
Bilmiyorum dedim, kapattım o kadar.
Hivyo aliniambia kwamba nijaribu kujua nini kinachokusumbua.
Bu kaçıncı konu?
Sikuamini kwa chochote kile.
Bak gel.
Sogea, subiri basi.
Dur.
Subiri kidogo. Kwa nini? Kwa nini?
Buradaki insanlar neden beni hayal
Hivi kwa nini watu ambao wapo karibu yangu wananihuzunisha siku zote?
istiyorsunuz benden?
Nyinyi watu aina gani? Mnataka nini kutoka kwangu?
Basi Tugche likawa limemshuka. Tunakuja kwa Duygu, katika pitapita zake anakutana na pilot Miss Duygu.
Duygu Hanım.
Hayırdır?
Hivi unafanya nini mtaani kwetu?
Şimdi
Kila siku huko huko. Nini unataka lakini?
buradasınız da.
Yok Duygu Hanım.
Mr. Duygu,
Değil, depo bakıyor.
unajua anatafuta gala kwa ajili ya biashara na mimi ni dalali wake, nilikuwa namtafutia.
Anahtarı almış.
Ngoja sasa nikaendelea na shughuli zingine.
Ne deposu?
Vizuri. Unatafuta nini? Wakati anaendelea na mazungumzo, mara Alina alikuwa anakuja. Akamwita pilot.
Buyur buradan yak.
Ah, basi ni vyema ukaondoka tu.
Ne işin var senin burada?
Unafanya nini hapa?
Bir kere de hoş geldin de hoca.
Ah, basi hata ungenikaribisha mwalimu. Na kuuliza unafanya nini hapa pilot?
Buralardasın.
Kila siku huko mitaani unataka nini?
Bu mahalleye giriş çıkış için.
Ina maana natakiwa niombe ruhusa kila ninapokuja katika eneo hili ama? Eti mwalimu.
Evet.
Ndiyo, natakiwa ufanye hivyo.
Bak.
Kwa mfano, huu mtaa tunasema kwamba hatuhitaji watu ambao wenye tabia mbaya.
Sen buyur konuş. Mesela mahalle dilden konuşurum biliyorsun.
Na natakiwa upate ruhusa ya kuja pindi unapofika hapa.
Hoca.
Mwalimu, hivyo ni vizuri.
Hoşsun.
Lakini muda mwingine utu pia unatakiwa.
Misalinde sınıfta kaldın. Mesele
Kwa mfano,
neyse işte.
unajua kila mtu ana ndoto.
Bizim de hayallerimiz.
Na ni aibu ndoto zetu zingie kuzungumza mbele ya binti akiwa hapa.
Ayıp olmuyor mu hanımefendinin yanında böyle atarlı giderli konuşmak?
Si ndio hivyo?
Ha?
Ali.
Ali, huyu ni mtu mzuri tu, wala hana tabia mbaya.
Gerçekten iyi. Düzenli de bize
Alitusaidia, kuna majambazi yalikuwa ametuvamia kwenye pharmacy, alituokoa pia. Kwa hiyo ni mtu mwema, sio mtu mbaya, mwelewe. Akamwambia leo kaka yako ametetewa na Duygu.
İyi.
Basi vizuri, kama umesema ni mtu mwema, basi tunamkaribisha.
Bu mahalle tabii ki herkese açık.
Kwa sababu ile eneo ni kwa ajili ya watu ambao wana tabia nzuri, si watu wenye tabia mbaya.
Hoş geldin bana.
Karibu katika eneo letu.
Eyvallah.
Asante sana. Basi wakati anageuza macho akamwona Sevda akiwa anatoka kwa Tugche akiwa na hasira kweli kweli.
Size iyi günler.
Basi jamani, muwe na siku njema.
Sevda!
Sevda! Yaani huyu jamaa akimwonaga huyu binti anavurugwa kweli kweli.
Aşık olmuş bu.
Anaona kama anampenda hivi eh. Sevda! Anaongea maneno haya ajui kama anamuumiza Duygu.
İnsan
Unajua mwanaume anapokuwa anapenda basi milango yake na dirisha zake zote za upendo huwa zinafunguka.
açılıyor tabii.
Bahati mbaya huwa inatokea, lakini Duygu hakutaka kusikiza mazungumzo ya pilot, hivyo aliamua achanganye kongoro na kuondoka pale, lakini mwamba akaamua kumuungia tela. Sikuachi, nitaendelea kukufata tu. Sevda,
Neden benden kaçıyorsun anlamadım.
mbona nikimbia lakini?
Bak, Sinan meselesini çözeceğim.
Mbona sikuelewi? Bado mambo ya Sinani yanakusumbua?
De öğrenecek suçu.
Nitaweka sawa hilo. Familia yako itajua kwamba mimi sina makosa.
Bak ben gerçekten
Sikiliza Ali, kichwa changu kimevurugwa.
adam huzur istiyorum.
Kimevurugwa. Nahitaji amani japo kidogo tu.
Biraz.
Sevda
Sevda,
Ali lütfen.
Ali tafadhali, nimechoka, naomba uniache.
Lütfen ben
işte.
Sikiliza, mimi najua jambo gani zuri ambalo unalohitaji.
Sana iyi gelecek şey
Si umesema unataka amani?
istemiyor muyum?
Amani nataka eh? Njoo na mimi. Twende pamoja.
böyle.
Akamwambia hapana, sio kwa njia hii. Haiwezekani.
Daha.
Twende Sevda.
Benimle bin şu arabaya.
Twende, tuingie kwenye gari.
Bak.
Okay, sikiliza.
Tek kelime
Na kuahidi sitakuongelesha chochote na wala sitakuuliza chochote kile.
konuşmayacağım sana.
Nakupa ahadi yangu.
Hadi.
Twende basi. Basi Sevda ibidi akubali. Mwamba hadi anashusha pumzi. Basi waliingia kwenye gari ndinga moja kwa moja, sijui anaelekea wapi. Lakini huku nikavyo kwa Faza Tuglu. Mara Tuglu akawa anapiga simu, akakata.
Kim arayan?
Nani?
Hani soru sorma.
Ulisema kwamba hutauliza swali lolote, kwa nini unauliza? Ah, basi samani.
Unutmuşum.
Fanya kama vile sijauliza kitu.
Tuğçe ile kavga et.
Ni Tuğçe huyu, tumegombana.
O da özür dilemek için.
Kwa hiyo anapiga simu kwa ajili ya kuomba msamaha. Kwa nini? Ah, nisahau.
Diye çünkü söz verdim malum.
Sitakuuliza tena. Nimeuliza kwa bahati mbaya tu. Hii njia si tunaikumbuka ni kwa Faza Tugulu. Walipita siku ile usiku, kama unakumbuka nawe pia, kama una kumbukumbu nzuri. Aliye nakumbuka gari liliwazimikia eneo hili na Sevda alikuwa anaogopa mbwa mwitu. Na katika kugeuka geuka akajikuta wamesogelea na karibu kama hivi.
Ali.
Ambia Ali, inaonekana hapa kuna mbwa mwitu.
Var galiba.
Dur oraya gelen
Ambia ingia ndani ya gari, mbwa mwitu hawezi kukufuata huko.
Olmaz değil mi?
Mwamba anatabasamu baada ya kukumbuka hilo.
kurtlarla savaşta.
Anaambia nakumbuka tushai kupita hapa usiku ulikuwa unagombana mbwa mwitu eh? Sevda naye akakumbuka pia. Lakini naye akakumbuka jambo lake lingine. Alikuwa anamfuta naniu mafuta ya gari, akajikuta amemkisi kwenye shavu. Tunaita glacial.
O neydi ya? Çukura girdik galiba.
Hapa tumetumbukia kwenye shimo dogo eh? Na ndio maana imetokea hivi. Na mara mdogo akatumbukia kwenye shimo pia. Na anaweza kuwaza shimo lile lile.
Böyle.
Akamwambia shimo dogo hali tumetumbukia.
Çok büyük çukura
Lakini naona kama inatumbukia kwenye shimo kubwa sasa hizi. Kitendo cha babake kumuua mtoto wa Ali kinamuumiza sana. Kila anapojaribu kuileta furaha basi anajikuta anashindwa.
hiç karşılaşmamış olsaydım.
Yaani nahisi kama vile ni bora tusingekutana ise. Pengine yote yasingetokea. Basi tunakuja kwa Duygu akiwa anasonga mbele, pilot pia anamfuata nyuma nyuma. Alipoangalia kwenye kioo aliona kuna mtu anamfuata.
Neden beni takip ediyorsun?
Alimwambia, kwa nini unanifuata? Umenifuatilia muda mrefu sana, kwa nini?
Konuşmak istiyorum.
Ambia, nataka tuzungumze na wewe kidogo.
Falan bakmıyor muyuz?
Tuzungumze kuhusu nini?
Ben
Mimi nataka nifungue ghala la farmers. Nataka nifungue farmers pia. Kwa hiyo nilikuwa nataka maoni yako.
Eczacı deposu mu?
Maoni yangu?
Ne mi benziyorum ben?
Ghala la farmers. Kwa hiyo umesikia mimi ni dalali mpaka utake maoni yangu?
Benim.
şimdi
Lakini mimi nimefanya hivyo kwa sababu una uzoefu.
eczacı deposu bizim
Nikataka nipitie kwako pia.
noktamız orası oluyor yani.
Duygu.
Duygu.
Aa, merhabalar.
Haye jamani.
Siz ne güzel böyle.
Asalamu alaykum. Uko hapa? Nafurahi sana kukuona hapa.
Yani siz nasılsınız
Asante sana.
Teşekkür.
Vipi tunaendeleaje?
Uğraşıp duruyoruz işte.
Tunataka kuchukua pete ya uchumba hii.
efendim?
Ah, habari mister.
Teşekkür.
Salama salama tu, vipi hali? Tambia mama anampenda pilot ile mbaya. Unafanya nini hapa saizi?
Ben bir
Ah, kuna jambo nilikuja kuomba msaada kwa Duygu.
yardım
Öyle mi?
Ah, vizuri.
Ne konuş?
Basi tuingie ndani, tukaongelee ndani, sio tukaongelea hapa.
Hı?
yok, ben sizi
Hapana, nisingependa kuwasumbua. Hapana, twende tu ndani, twende, ingia, hamna shida.
Bir kahvemizi içer.
Twende, ingia basi. Twende bwana. Basi mwamba akapata nafasi ya kuingia ndani. Mama, unafanya nini lakini?
Çok da iyi yapıyor.
Ambia hivyo wewe huwezi kuona?
Tanıyalım bakalım o da.
Huyu mtu anazunguka hapa na kufuata wewe.
Niye tanıyorsun elin adamını? Ne işi var bizim evimizde?
Gözünü aç biraz, gözünü.
Fungua macho yako Duygu. Huyu mtu anakupenda.
Adam etrafı görmüyor musun ha? Kör müsün?
Usiwe kama kipofu vile.
Sevmeyen bir adamın aşkı
Baada ya kupenda watu wanaokupenda, wanataka upende yule mtu ambaye hata hatambui upendo wako.
ne kaybedersin? Hadi.
Usipoteze hii nafasi. Nakwambia mama kamuelewa pilot ile mbaya. Angelijua. Be Mwenyezi Mungu nipe uvumilivu mimi. Basi na huko alikuwa anafika kwa Faza Tugul, akiwepo Sevda pamoja na Bwana Ali. Waliweza kushuka kwenye gari. Hii sehemu tunaikumbuka eh? Tunaijua pia. Hata sisi ni wenyeji. Mara baba yetu alitoka, Mzee Tugul.
Alo.
Ali mwanangu, upo na Sevda eh?
Sevda kızım.
Sevda ishangaa.
Nasıl anladı bizi?
Amejuaje?
Beni arabamın sesini.
Amejua tulivyoshuka tu kwenye gari, ameweza kuhisi.
Tuğrul Baba.
Baba Tugul,
Hoş geldiniz.
Karibu sana Sevda.
Baba.
Asante baba.
Ben iyiyim de sen nasılsın bakalım?
Unaendeleaje lakini? Mimi niko salama kabisa, hofu kwako.
Ali oğlum var
Ali, Sevda na nini? Mbona kama hayuko sawa hivi?
Biraz huzura ihtiyacı vardı Tuğrul.
Anataka amani, kwa nimeamua nimlete kwako hapa ili apate amani.
Ben de al.
Basi vizuri, ingia ndani Sevda, tayarisha chai tuweze kunywa pamoja.
taze. Koy içelim.
Tamam.
Sawa baba.
Görüşürüz Tuğrul Baba.
Hayır.
Mimi naondoka baba. Ali, ausubiri? Kwa nini unaondoka mapema hivi?
Emin değilim Tuğrul Baba.
Sina uhakika baba.
Baskı yapıyor.
Lakini binti anaonekana amegombana na familia yake na yupo kwenye pressure kubwa sana.
Anlatmıyor da.
Na hataki kuzungumza na mtu yeyote.
Çünkü özellikle de benden.
Anakimbia kwa kila mtu.
Aklım sana getir.
Sana sana mimi hataki kabisa kuniona.
Kalmayacak mısın?
Kwa hiyo hautakaa.
Konuşmuyor ki.
Hataki kuongea na mimi kabisa. Kwa hiyo wewe zungumza naye tu.
Hadi bakalım.
Basi kama upendavyo, uwe na safari njema kijana.
Olsun.
Görüşürüz.
Sawa baba, baadaye. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 47 ya Love and Secret. Na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice. Basi nikuchukue na nikupeleke moja kwa moja hadi katika sehemu ya 48 kuweza kujua nini kinaenda kutokea zaidi.